Baada ya kukamatwa huyu mtu alipohojiwa alikuwa anaendeshwa na pikipiki hiyo kama mnavyoiona mbele yetu hapo, pikipiki namba MC 322 CAP aina ya T Beta. Joseph alikuwa anaendeshwa na mwendesha bodaboda mmoja. Katika kumpekua na kukutwa na fedha hizo alishindwa kueleza alikozipata na akafikishwa ndani ya kituo cha polisi. Baada ya kufikishwa kituo cha polisi, tumekuja kugundua kwamba fedha hizo zimeibiwa kule Chunya. Uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea, mtuhumiwa anashikiliwa na pikipiki iliyotumika kwenye kuiba fedha hizo ni hiyo mnayoiona mbele yetu. Zile fedha. Ndugu wananchi, fedha tunazotaka kuwaambia ni milioni 17,916 ni hizi hapa, baadhi ya hizo fedha. Hizi hela zilikamatwa na askari usiku wa saa 4 usiku tarehe 4 siku ya Jumapili. Kwa hiyo nataka pia wananchi wajue kwamba jeshi la polisi wanafanya kazi kwa uweledi na uaminifu mkubwa. Saa 4 usiku mtu amekamata fedha hizo nyingi hizo. Sasa watu wengine wanasema polisi sio waaminifu, sio watu gani? Lakini wameleta hapa kituoni fedha hizi. Na ametoka mtu mmoja ambaye jina lake nisingeweza kulitaja saa hizi, ambaye anasema fedha hizi zimeibiwa kwenye duka lake kule Chunya. Mtuhumiwa alivunja duka, akapora hizi hela, ndio akaamua kuja nazo. Kwa hiyo nataka nipeleke message mbili. Kwanza moja ni kuwaonyesheni kwamba tunafanya kazi kwa uaminifu mkubwa. Wananchi wasikate tamaa kwamba jeshi la polisi sio watu waaminifu. Lakini la pili pia, taratibu kama hizi mtu hawezi kupita kwenye milima yetu. Tumeweka askari kule kwa ajili ya upekuzi, lakini kuangalia magari, lakini sababu la hilo ni pamoja na kuangalia wezi. Operesheni kama nilivyowaambia tangu mwanzo inaendelea, ni endelevu. Ndani ya miezi mitatu kufuatia mwisho wa mwaka huu tunaendelea nayo, na watuhumiwa wowote au wezi watafute shughuli nyingine za kufanya. Niseme kifupi, wizi haulipi. Lakini sambamba na hilo pia jeshi la polisi linamshikilia mama mmoja kwa tukio la mauaji. Tukio hili lilitokea juzi. Tunamshikilia mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Theresia Venus. Huyu mama ana miaka 26, mkazi wa Kwa Mama John jijini Mbeya, kwa tuhuma za kumuua kikatili mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Viko Biko anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka kati ya 60 mpaka 65, mkazi wa Iyela 1. Tukio lilitokea mnamo tarehe 5 mwezi wa 11 majira ya saa 7 mchana huko maeneo ya Iyela 1, kata ya Iyela, tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, ambako Viko Biko alikutwa akiwa ameuawa chumbani kwake na huku damu zikiwa zinamtoka. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba marehemu alichomwa na kitu chenye ncha kali, alichomwa kichwani, akachomwa mgongoni, akachomwa ubavuni na kwenye tumbo, na ikasababishia kifo chake. Baada ya uchunguzi, tumekwenda kumfanyia upekuzi huyo mtuhumiwa. Baada ya kumfuatilia kwa kutumia njia zetu za cybercrime, tukamkuta akiwa na vifaa vya marehemu. Tulivyomkuta navyo vifaa vya marehemu ni pamoja na hivi ambavyo mnaviona navyo mtuhumiwa ni mali ya marehemu. Kwa hiyo vinatuonyesha wazi na mtuhumiwa pia naye anakiri kuhusika kwenye tukio hilo la kumuua marehemu. Katika misako mingine inayoendelea, polisi tumeweza kukamata skrini mbalimbali za wavunjaji. Tumekamata jumla ya wavunjaji 63 wako mahabusu, watafikishwa mahakamani, na tumewakuta na skrini hizo 12 zilizoko mbele ya umati huo, ikiwa ni katika mwendelezo wa kufanya zile tindua tindua za uhalifu katika jiji letu la Mbeya, kuhakikisha kwamba uhalifu hapa hauwezi kushamiri. Kwa hiyo ni wasihi wa Tanzania waendelee na kazi za kutafuta kipato. Jeshi la polisi liko imara, linaendelea na shughuli za misako kuhakikisha wezi hawashamiri kwenye eneo letu. Sambamba na hilo pia tunamshikilia mtu mmoja kwa wizi wa betri. Huyo ni kwamba gari inapopaki tu yeye anafungua betri na kwenda kuuza. Tumempekua tukamkuta na hizo betri takribani betri 12 ziko ndani ya eneo hili, na yeye mtuhumiwa bado tunaendelea na uchunguzi naye. Ushahidi utakapokamilika tutakuwa tumefikisha mahakamani marehemu. Lakini sambamba na hilo, hii simu tunasema ni simu ya marehemu, tumeiweka kwa ajili ya uchunguzi. Lakini pia mtuhumiwa tulimkuta akiwa na miwani ambayo imetambuliwa na ndugu wa marehemu kwamba miwani hii ni mali ya marehemu na hii pochi ya marehemu. Lakini hizi saa tano hizi na zenyewe inasadikiwa kwamba zilikuwa ni mali ya marehemu, lakini tumemkuta nazo mtuhumiwa akiwa tayari ameshaenda kuzificha, na fedha hizi shilingi 100,000 na ushia ambayo nayo pia alikuwa ameenda kuficha sehemu za chooni. Kwa hiyo uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea.